Napenda kuwajulisha umma wa Burundi pamoja na Watanzania waishio Burundi kwamba ubalozi unaandaa maonyesho ya wiki ya Ijue Tanzania. Maonyesho hayo yatafanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 9 Disemba mwaka 2021 na yatafanyikia katika eneo lililo mbele ya uwanja wa Intwari. Maonyesho hayo yanafanyika kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, uhuru uliopatikana tarehe 9 Disemba 1961 kutoka kwa ukoloni wa Mwingereza. Wakati wa maonyesho hayo mambo mbalimbali yatafanyika. Kwanza ni kutangaza bidhaa zinazozalishwa Tanzania pamoja na bidhaa zinazozalishwa na wawekezaji wa Kitanzania walioko hapa Burundi. Ya pili ni kutangaza huduma mbalimbali za kifedha na usafiri na usafirishaji zinazotolewa na taasisi za Tanzania hapa Burundi, ikiwemo benki ya CRDB, Mamlaka ya Huduma za Bandari Tanzania TPA pamoja na Shirika la Ndege Tanzania. Tatu ni kutangaza miundombinu ya kitaifa ambayo pia inasaidia katika uhusiano na ushirikiano wa kiuchumi baina ya Tanzania na Burundi. Miundombinu hiyo ni pamoja na reli, barabara, viwanja vya ndege na miundombinu ya umeme. Nne ni kutangaza utalii, hususan hifadhi za taifa, Mlima Kilimanjaro pamoja na fukwe za Zanzibar. Na tano ni kutangaza utalii wa matibabu, hususan huduma zinazotolewa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Sita ni kutangaza lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inatuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki. Inazungumzwa na zaidi ya watu milioni 100 barani Afrika, na hivi karibuni imekuwa lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNESCO, ambapo imetengewa siku maalumu ya kuadhimishwa ambayo ni siku ya tarehe 7 Julai kila mwaka. Uzinduzi rasmi wa maonyesho hayo utafanywa na waziri anayeshughulikia masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Vijana, Michezo na Utamaduni wa Burundi, Mheshimiwa Balozi Ezekiel Nibigira, tarehe 7 Disemba 2021 kuanzia saa 8 kamili mchana. Kwa niaba ya Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawakaribisha umma wote wa Burundi, Watanzania waishio Burundi pamoja na jumuiya ya kimataifa hapa Burundi kutembelea maonyesho hayo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.